Umeamka vyema popote ulipo, karibu kwenye matangazo ya Amka na BBC kwenye idhaa ya Kiswahili ya BBC. Asubuhi hii uko nami Ann Ngugi. Tulionayo katika Amka na BBC. Papa Francis amekamilisha ziara yake ya siku mbili huko Iraq, kilele chake kikiwa ni kuongoza ibada ya umma mjini Baghdad. Equatorial Guinea sasa imeomba msaada wa kimataifa kuisaidia baada ya mabomu kadhaa kulipuliwa ikisababisha maafa. Mwimbaji pia mtungaji wa nyimbo za rumba katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Josky Kiambukuta amefariki dunia. Ikiwa leo ni siku ya wanawake ulimwenguni, tumeangazia ushujaa wake Happiness Kakinda, mwendesha mabasi makubwa nchini Tanzania. Na pia gumzo leo tutasikiliza kwa kina umuhimu wa siku hii ni upi.
Sijashawishiwa na mtu. Kitu kingine nilikuwa nafanya kazi pale kiwandani Wazo Twiga Cement. Nikawa naona wadada wanakuja pale, wana magari makubwa, wanaenda Bukoba, Mwanza, Musoma, na nikafikiria.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari kuu za ulimwengu na msomaji ni Fatma Abdalla.
Shukran Ann Ngugi. Guinea ya Ikweta imeomba msaada wa kimataifa kufuatia mlipuko kadhaa katika kambi ya kijeshi ambayo imeua watu wasiopungua 15 na kujeruhi mamia wengine. Mlipuko huo uliotokea katika mji wa Bata umesababisha uharibifu mkubwa wa mali na hata kupelekea hospitali katika mji huo kuzidiwa. Hata hivyo, waziri wa afya nchini humo ametoa wito wa watu kujitokeza kwa wingi ili kusaidia katika utoaji wa damu kwa watu waliopelekwa hospitali wakiwa na hali mbaya. Raia nchini Uswizi wamepiga kura ya maoni kuondoa uvaaji wa hadharani wa vazi la kufunika uso almaarufu burka ama nikab ambalo huvaliwa sana na wanawake wa Kiislamu. Pendekezo hilo lilitolewa na chama cha mrengo wa kulia cha watu wa Uswisi katika maudhui ya kusitisha Uislamu wenye itikadi kali. Lakini kundi la Waislamu nchini Uswisi limetaja hatua hiyo kama wakati mgumu kwa Waislamu. Emra Erkan anayetokea katika jukwaa la maendeleo ya Uislamu amekubaliana na matokeo ya kura.
Ich bin eigentlich erleichtert, dass das jetzt angenommen wurde, weil ich denke, wir hätten ein ganz falsches Zeichen ausgesendet, wenn wir diese Initiative ablehnen.
Nimefarijika kwa kuwa sasa imekubalika, kwa sababu nadhani tungekuwa tumetumia ishara isiyo sahihi ikiwa tungekataa mpango huu ambao ni ujumbe unaopinga mipaka yoyote kwa msimamo.
Dass wir gegenüber diesem Extremismus keine Grenzen setzen. Es müssen aus meiner Sicht, insbesondere beim radikalen Islam, müssen Grenzen gesetzt werden.
Kwa maoni yangu, lazima mipaka iwekwe, haswa kuhusu msimamo mkali katika Uislamu.
Also diese Initiative war keine Hetze gegen Muslime, sondern sie richtete sich ausschließlich gegen radikale Islamisten.
Mpango huu sio wa kichochezi dhidi ya Waislamu, ndio maana Waislamu wengi nchini Uswizi wameunga mkono mpango huu.
Deshalb haben auch sehr viele Musliminnen und Muslime in der Schweiz, die diese und auch Leute, die nicht in Moscheeverbänden und dergleichen organisiert sind.
Hawajapangwa katika vyama vya msikiti na vile vile waliunga mkono mpango huu.
Mwanamfalme wa Uingereza na mkewe Prince Harry na Meghan wamefanya mahojiano yao ya kwanza na kituo kimoja cha runinga nchini Marekani tangu alipoacha rasmi majukumu ya kifalme mwaka uliopita. Wawili hao walifanya mahojiano hayo na mtangazaji maarufu Oprah Winfrey. Akiongea na kwa mahojiano hayo, Meghan alisema kuwa malkia wa Uingereza amekuwa mlezi wake mkuu, ila alidokeza kuwa kuwepo na ubaguzi wa rangi katika familia hiyo ya kifalme. Na hatimaye ni kwamba mamia ya raia nchini Marekani wanaodai haki kwa George Floyd wamekuwa wakiandamana katika mji wa Minneapolis usiku wa kuamkia leo, ambapo kesi ya polisi anayeshtakiwa kwa mauaji yake itasikilizwa. Wengi wao wameonekana wakibeba bango lililoandikwa Black Lives Matter huku wakiimba na kudai haki itendeke dhidi ya George Floyd. Bwana George Floyd alifariki dunia mwezi Mei mwaka jana baada ya kukaliwa gotini na polisi mzungu nchini Marekani. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari imesomwa kwako na Fatma Abdalla. Unaendelea kusikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unaweza kutufuatilia matangazo haya kupitia FM redio washirika wetu. Nchini DRC ni kupitia Radio Muungano huko eneo la Kivu. Uganda tupate kupitia Voice of Karamoja FM. Pia tufuatilie kupitia mtandao wa BBC Swahili na pia tupo mubashara kupitia mtandao wa Facebook, andika neno BBC Swahili. Asubuhi hii uko nami Ann Ngugi. Naam, tunaanza nchini Equatorial Guinea ambayo sasa imeomba msaada wa kimataifa ili kuisaidia baada ya mabomu kadhaa kulipuliwa na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 15 na wengine 500 kujeruhiwa vibaya. Wanasema kuwa mlipuko huo ni kutokana na utepetevu wa kuhifadhi kemikali aina ya dynamite katika kiwanda hifadhi ya silaha ndani ya makao makuu ya kijeshi. Robert Kiptoo na maelezo kamili.
Mlipuko huo uliotokea mjini Bata uliharibu nyumba nyingi sana. Runinga ya taifa hilo imeonyesha picha za watu waliosononeka wakijikokota hadi maeneo salama. Juhudi za kuwaokoa waliokwama kwenye vifusi vya majengo yaliyoporomoka zinaendelea. Wizara ya afya nchini humo imesema kuwa hospitali zote kwa sasa zimeshindwa kukidhi mahitaji ya waliojeruhiwa na kutoa wito kwa raia wa nchi hiyo kujitokeza ili kutoa damu kuwasaidia waliojeruhiwa kwenye mlipuko huo. Aidha, madaktari waliokuwa likizoni wameombwa pia kurejea kazini. Waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Simon Onyono ametoa wito kwa jamii ya kimataifa kuisaidia taifa hilo kukabiliana na janga hilo.
Pero lo más importante para nosotros en esta reunión es pedir a vuestras excelencias la ayuda
Jambo muhimu kwetu kwa sasa katika mkutano huu ni kuomba msaada kutoka mataifa rafiki na washirika wetu wa kimataifa wakati huu mgumu kwa taifa la Equatorial Guinea.
a los países amigos, hermanos, organismos internacionales para que puedan ayudar a la República de Guinea Ecuatorial en esta lamentable situación que tenemos.
Unafahamu kuwa tunakabiliwa na dharura ya kiafya na kikubwa ni kuwa shambulio hili limetokea mjini Bata. Hii ndiyo sababu tuliona ni vyema kuwajulisha kwa njia hii ili muweze kusaidia taifa letu la Equatorial Guinea.
Saben que tenemos la emergencia sanitaria y también lo está sumando esa tragedia que tenemos de esta manera para que ustedes sinceramente nos ayuden.
Hadi sasa chanzo cha shambulio hilo hakijajulikana. Hata hivyo, afisa mmoja wa idara ya ulinzi amesema mlipuko huo haukuwa shambulio. Wakazi wa mji huo wanasema kuwa mlipuko huo ambao ulitokea katika kambi moja ya kijeshi ulikuwa mkubwa sana na kuwa mabaki ya majengo yaliyoharibiwa yamerushwa mbali sana kutoka eneo ambalo mlipuko huo ulitokea.
Na tukisonga mbele ni kwamba shehena ya kwanza ya chanjo ya virusi vya COVID-19 imewasili nchini Uganda na inatarajiwa kuzinduliwa leo siku ya Jumatatu katika siku ya kimataifa ya wanawake duniani. Uganda inatarajia rasmi kuanza kutoa chanjo siku ya Jumatano kwa makundi tofauti. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Shehena ya kwanza ya chanjo ya COVID-19 AstraZeneca dozi 100,000 na nyingine 864,000 zimewasili nchini mwishoni mwa juma jana Jumapili na nyingine siku ya Ijumaa zikitokea nchini India. Kwa mjibu wa waziri wa habari na mwongozo wa taifa ITC Judith Nabakooba amefahamisha mkutano wa waandishi habari kuwa Wizara ya Afya imelenga kutoa chanjo kwa asilimia 49.6 ya idadi ya watu wote nchini Uganda ambayo ni karibu milioni 22. Ikiwa Wizara ya Afya imepanga kutoa chanjo kila mkondo asilimia 20 ambayo ni karibu milioni 4.5 kwa watu wa umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Waziri wa Afya Jane Ruth Aceng amesema mkondo wa kwanza ni wafanyakazi wa Wizara ya Afya, walimu, walinda usalama na watu walio na umri zaidi ya miaka 50 na kuendelea. Chanjo inatarajiwa kuzinduliwa leo siku ya Jumatatu na itaanza kutolewa rasmi siku ya Jumatano, anaelezea waziri.
Gavumenti ya India yatuwadde AstraZeneca vaccine 10,000 okuyongerako ku vaccines zetwafunye nga 5 omwezi guno, tuyongereko okugema aba health workers abakola mu ddwaliro n'abatusomesa abakola mu ddwaliro lw'omwezi 10 tubageme e Mulago.
Serikali ya India imetupatia chanjo ya AstraZeneca 100,000 ambayo tutaongeza kwenye chanjo tuliyopata siku ya Ijumaa ili tuweze kutoa chanjo kwa wafanyakazi wa Wizara ya Afya na walimu. Natoa wito kwa wauguzi kuja katika hospitali kuu ya Mulago tarehe 10 ya mwezi wa 3 kupata chanjo.
Waziri amekumbusha kwamba kuna watu wanapotosha kuhusu chanjo hiyo, kwa vile yeye ni mfanyakazi wa Wizara ya Afya atakuwa wa kwanza kupata chanjo.
The whole world is aware that there are many myths, misconceptions surrounding vaccines.
Dunia nzima inafahamu kuna habari za kutatanisha kuhusu chanjo ya COVID-19.
It is not the first time.
Sio mara ya kwanza kuwepo taarifa za upotoshaji.
We are beginning with health workers, and as a sign of its safety and efficaciousness, the Minister for Health, who is also a health worker, will also be vaccinated alongside with many other prominent persons, that the vaccine is here to protect them, not to harm them.
Tunaanza kutoa chanjo kwa wafanyakazi wa Wizara ya Afya kufuatana na hali ilivyo. Waziri wa Afya ambaye pia ni mfanyakazi wa Wizara ya Afya na mimi nitapewa chanjo pamoja na watu mashuhuri nchini. Ni muhimu wananchi kufahamu kuwa chanjo iko hapa kwa ajili ya kuwakinga, sio kuwadhuru.
Uganda ni miongoni mwa mataifa barani Afrika kupata chanjo ya COVID-19 kutoka nchini India. Kufikia jana, watu waliopata maambukizi ya virusi vya korona ni 40,464 na waliopoteza maisha ni 334.
Na tukisonga mbele ni kwamba Papa Francis amekamilisha ziara yake ya siku mbili huko Iraq, kilele chake kikiwa ni kuongoza ibada ya umma katika kanisa la St Joseph mji wa Baghdad. Papa alisifia uvumilivu na moyo wa ukakamavu ambao umeonekana miongoni mwa idadi ndogo ya Wakristo walioko nchini humo katika imani yao. Robert Kipto na maelezo zaidi.
Katika ziara hiyo ya kwanza ya kiongozi wa kanisa la Katoliki duniani, Papa Francis alizuru maeneo kadhaa yaliyokuwa yakidhibitiwa na wanamgambo wa Kiislamu wa Islamic State.
Papa Francis aliongoza misa maalum mjini Mosul, mji ambao uliharibiwa kabisa wakati wa mapigano nchini humo. Alipowasili, Papa Francis alilakiwa na umati mkubwa wa watu. Aidha, kiongozi huyo wa kanisa la Katoliki aliongoza misa nyingine katika mji mkuu wa nchi hiyo Baghdad, ambako aliwasihi viongozi wote wa kidini nchini humo kushirikiana kuomba ili amani irejee nchini humo.
La pazienza di ricominciare ogni volta è la prima qualità dell'amore, perché l'amore non si sdegna, ma riparte sempre.
Uvumilivu wa kuanza jambo jipya kila wakati ni ishara ya kwanza ya mapenzi ya dhati, kwa sababu mapenzi huwezi kuyazuia, lakini mara nyingi huanza tena na tena.
Non si intristisce, ma rilancia.
Mapenzi haiwezi kuyauka na kudidimia, lakini mapenzi huvumilia.
Non si scoraggia, ma resta creativo.
Haiwezi kufa moyo, bali husalia kupata matumaini.
Di fronte al male non si arrende, non si rassegna.
Mapenzi yakabiliana na maovu, mapenzi yatashinda.
Di fronte al male non si arrende, non si rassegna.
Akiongea wakati wa ibada hizo, Papa Francis alikiri kuwa Wakristo nchini humo wameshuhudia mateso mengi na kuwapongeza kwa uvumilivu wao. Papa Francis alisema kuwa mema yatashinda maovu na hivyo wasife moyo.
In questi giorni passati in mezzo a voi
Siku chache nilizobahatika kuwa nanyi, nimesikia sauti za machungu na mateso.
ho sentito voci di dolore e di angoscia.
Pia nimesikiliza sauti za matumaini, na haya yote ni kutokana na kazi nzuri ambayo imetekelezwa na taasisi zote za kidini.
Ho sentito anche voci di speranza e di consolazione.
Nashukuru kwa maombi yenu na kwa mashirika yote ya kibinadamu ambayo yanawasaidia watu nchini katika harakati za kujenga upya taifa la Iraq kiuchumi na kijamii.
E questo è merito in buona parte di quella instancabile opera di bene che è stata resa possibile grazie alle istituzioni religiose di ogni confessione.
Ziara hiyo ya Papa Francis nchini Iraq ilitarajiwa na Wakristo wengi nchini humo ambao waliona ziara hiyo kama ishara kubwa ya matumaini.
Na basi tukitafakari hayo kutoka Baghdad, tunaenda moja kwa moja hadi uwanjani naye Shadrack Mwansasu.
Asante sana Anne Ngugi. Ni kwamba mashindano ya mchezo wa judo ya Afrika Mashariki yamehitimishwa jana Jumapili visiwani Zanzibar, yakishirikisha mataifa sita ambayo ni Kenya, Burundi, Rwanda, Uganda, Tanzania pamoja na wenyeji Zanzibar. Nchi ya Kenya imeng'ara kwenye mashindano haya ili baada ya kuibuka mshindi wa jumla kwa kujizolea medali za dhahabu pamoja na shaba mbili, huku Burundi wakitoa nafasi ya pili kwa kupata medali za dhahabu pamoja na fedha, na Rwanda imeambulia nafasi ya mwisho ikishindwa kupata medali yoyote. Na baadhi ya wachezaji sasa wamezungumzia kuhusiana na mashindano hayo.
Mashindano mazuri kwa gisi tumekuwa tumejiandaa. Unajua, katika mashindano mshindi ni umoja, panapigana wawili lakini umoja anachukua. Kwa upande wetu wa Burundi tunashukuru Zanzibar Federation for Judo, kwa kweli tunaona kwamba ni vitu vizuri kila mara.
Kwa majina naitwa Danvas Obare, natoka Kenya. Mashindano imekuwa salama, referees wamekuwa fair, hatujaona challenge yoyote, ijapokuwa kumekuwa na uzito wa hii hewa ya hapa imekuwa nzito kidogo kwetu, sababu hii ni kama inatoka baharini. So ukikompea hii na ile ya kwetu pale, so kunakuwa sisi bado tumekuwa na ile bado uzito ya kupumua nini. Mchezo iko sawa, bado kuna challenge ya kuingiana na hii mahali.
Katika soka, baada ya kupata ushindi wa mabao 2-0 kwenye mchezo wa ligi kuu ya soka ya England, klabu ya Manchester United sasa imevunja rekodi ya ushindi dhidi ya vinara wa ligi kuu ya England Manchester City ambao jana walikubali kipigo hicho cha mabao hayo mawili. Ligi kuu ya soka ya England inatarajia kuendelea tena hii leo Jumatatu, ambapo Chelsea watakuwa nyumbani kuwakaribisha Everton na West Ham United wao ni wenyeji wa Leeds United. Kwingineko, wakili na mwanasiasa Joan Laporta amechaguliwa kuwa rais mpya wa klabu ya Barcelona, huku Barcelona ikikabiliwa na shida ya kifedha pamoja na masuala ya kiuongozi. Laporta aliongoza Barcelona wakati mmoja kwa kipindi cha mafanikio zaidi kati ya mwaka 2003 na 2010 na timu ikishinda mataji na wachezaji kadhaa wakati huo wakiwepo Ronaldinho, Iniesta pamoja na Lionel Messi. Lakini mpaka sasa klabu hiyo imeathiriwa vibaya na kushuka kwa mapato tangu mwanzo wa janga la virusi vya ugonjwa wa corona. Katika tennis tunahitimisha, raia wa Ukraine namba 5 kwa ubora ulimwenguni Elina Svitolina amesema kwamba kushuka kwa kiwango cha zawadi ni ya sehemu ya michuano ya WTA imepunguza sasa motisha kwake pamoja na mashindano mengine, lakini amewaonya ama amewaambia wachezaji wengine kwamba wajifunze kukabiliana na matarajio yao. Nahitimisha dondoo za kimichezo asubuhi ya leo. Asante sana Anne Ngugi.